مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العلي العظيم تعالى بلغ رسوله النبي.
Taasisi ya Lulu Foundation inayowasaidia watoto wenye ulemavu wa akili imetimiza miaka 9 tokea kuanzishwa kwake, na katika kusherehekea siku hii imejumuika pamoja na watoto wenye ulemavu wa akili kwa kufutari nao. Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud, ambaye ni mgeni rasmi katika sherehe hizi zilizofanyika katika kijiji cha Kizimkazi Dimbani, amewasihi wazazi na walezi wa watoto wenye ulemavu wa akili kuhakikisha watoto hao wanaendelea kukuzwa, kulelewa na kusomeshwa kwenye mazingira yanayostahiki. Jina langu ni Subira Salum, hii ni CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Niombe sana wazazi na walezi ambao tuna watoto wenye ulemavu wa akili. Moja, kwanza tusiwafiche tukaona kama ulemavu wa akili ni tatizo la kipekee wala halina namna yoyote. Ulemavu wa akili ni sawa na ulemavu mwingine, na watoto wenye ulemavu wa akili wana haki sawa na watoto wengine. Hivyo tuwachukulie hivyo na tuhakikishe kwamba tunawatunza, tunawalea na kuwafundisha kwa utaratibu uliowekwa. Ndugu zangu, tutakapowaficha tunawanyima haki yao ya msingi, na moja ya haki yao ya msingi ni kupata elimu. Mimi leo mchana nimepata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya Qurani kwenye mkoa huu, na katika mashindano yale ya Qurani walikuwepo pia watu wenye ulemavu mbalimbali, ulemavu wa macho, ulemavu wa viungo na kadhalika. Huwezi kuamini, waliopata ushindi wa kwanza walio wengi ni wale wenye tatizo la ulemavu wa macho. Sasa hii inaonyesha nini? Kama wazazi na walezi wao wangeliamua kuwaficha na kutokuwapa fursa ya kusoma watoto hao, leo hii kwanza wangeshindwa kuingia kwenye ushindani, lakini pili wangeshindwa kupata ushindi katika eneo hilo baada ya kupata fursa. Kwa hiyo niseme tu kwamba watoto wenye ulemavu wa akili nao ni watoto na wanayo haki sawa na watoto wengine.
Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumefanikiwa kuzifikia familia zenye watoto wenye ulemavu wa akili zipatazo 200.
Matarajio yetu ya baadaye ni kuzifikia familia nyingi zaidi kadri uwezo utakavyoruhusu. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka wa 9 sasa tulikuwa tunafuturu na watoto hawa maeneo ya mjini tu, lakini kwa sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu ametuafikisha kuja leo katika mkoa wako Mheshimiwa, kuja kufuturu na nyinyi, hali ambayo inaonyesha dhamira ya taasisi hii ya Lulu Foundation kwamba mapenzi yetu hayako mjini tu, lakini mapenzi yetu dhidi ya watoto hawa yako kote, na Mwenyezi Mungu atatuwafikisha. Si leo hii tunakwenda kusini, lakini tunaahidi kwa mwaka mwingine tutakwenda kaskazini, na hatimaye Mungu akitupa nguvu zaidi za kiafya na fedha, tutaweza kwenda kujumuika na watoto wetu kutoka Pemba.